Nikushamtaja Mheshimiwa Lijualikali na atafuatiwa na Nyina Mtemi Mama Anne Kilango Malecela.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa nafasi hii. Mheshimiwa Spika, sikuwa nimepanga kusema maneno lakini nitasema kidogo. Kwa kweli ni jambo ambalo linasikitisha sana kuona katika bunge letu kuna wabunge wana mawazo ya kufanya rais aliye madarakani aendeleze kipindi ambacho kipo katika katiba. Kwa kweli ni jambo ambalo kama tunaweza kuruhusu katiba yetu ianze kufanyiwa marekebisho makubwa kama haya, na kama haya ndio mawazo ambayo tunayo, yani CCM wote ninyi mlioko humu ndani na nje, yani hamjaona mtu mwingine Tanzania nzima.
Taarifa.
Kwa kweli ni masikitiko makubwa sana.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa kweli ni jambo la fedhea. Mimi binafsi nasikitika sana.
Taarifa.
Kwa sababu hata huo nao kwa mpango na alisikika, kwa hiyo ni vyema pia mkanisikiliza tu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati anaongea alizungumzia maendeleo mengi, mipango ya serikali ambayo inafanywa, na kwenye sekta ya barabara ya miundombinu akaizungumzia barabara yangu ya Ifakara Kidatu kwamba inaendelea vizuri na katika moja ya vipaumbele vya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, hii barabara ya Ifakara Kidatu, jambo la kwanza ni barabara ambayo inafadhiliwa na wafadhili mbalimbali na tayari mikataba yake imeshasainiwa na fedha zipo, na rais mwaka jana alikuja kule Ifakara Kidatu akazindua, akaweka jiwe la msingi, lakini hii barabara ni kama vile haifanyiwi kazi. Mheshimiwa Spika, site yupo mkandarasi, ni kweli, lakini huyu mkandarasi ni kama hafanyi kazi yoyote, amekaa tu analalamika, fedha hapati, mambo hayaendi, mizigo yake, vifaa vyake viko kule bandarini, akiomba vitoke anaambiwa alipe kodi. Sasa Mheshimiwa Spika, na bunge la mwezi wa pili bungeni hapo niliuliza swali, nikamwomba waziri anayehusika twende Ifakara, twende Kidatu, akaangalie maendeleo ya ile barabara, na kwa nia, na mimi niliona kabisa alikuwa nia njema, akasema tutakwenda mbele ya kiti chako. Wananchi wakasikia, taifa likasikia, lakini ukimpigia simu apokei, ukituma message ajibu. Sasa hii maana yake ni nini? Na Mheshimiwa Spika, ukimwangalia Rais Magufuli, ukiwa makini ukamsikiliza vizuri Rais Magufuli, analalamika sana. Huyu rais wetu amekuwa rais wa kulalamika. Tena imefika hatua analalamikia mpaka mawaziri. Juzi hapo alisema mawaziri amcommunicate. Sasa hii maana yake nini? Sasa mimi nafikiri labda sijui kuna kitu rais watu wanamtegea au muungi mkono, kwa sababu kama tuna mheshimiwa waziri anakubali atakwenda jimboni kwenda kutekeleza kitu ambacho rais wake alikwenda, tena nchi nzima ikawa live kwenye TV, watu wote wanaona kabisa, rais anasema kabisa natoa miaka 3 barabara hiyo imeisha, na akasema fedha zipo. Mimi nasema kule kazi haziendi, waziri anakiri kwamba twende tukaone, waziri apokee simu, hajibu message, anaingia mitini. Maana yake nini? Sasa sijui ni kumgomea rais, sijui ni maneno ya kampeni tu, sijui maana yake nini. Mheshimiwa Spika, kama tunataka kweli kukomboa taifa letu, kuna vijitabia kama hivi lazima tuviache. Sisi ni viongozi. Sisi ni viongozi humu ndani. Tabia hizi, na mimi niseme kabisa kutoka moyoni, mimi Rais Magufuli namuonea huruma sana. Spika ni shahidi. Rais Magufuli kila anaposimama ni kulalamika. Anasema wizara hii, wizara hii, jambo hili, jambo hili. Hili niliagiza, hili nilisema, hili nilisema. Watu wote ni kama hivi, rais wenu mpendi. Mbona analalamika sana? Nyinyi mnafanya kazi gani? Mbona hamumsaidii? Kila siku ni kulalamika tu. Yaani vitu ambavyo inatakiwa alalamike, mimi mbunge nalalamike, analalamika rais.
Mpo mawaziri, kuna wakuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, wote mpo. Nyie Magufuli mumpendi, ila tu hamsemi ukweli. Kama mnampenda, kwa nini hamumsaidii? Mheshimiwa Spika, mimi niombe, kama fedha za barabara hii hakuna, mseme hizi fedha hakuna. Kama fedha zimeenda kwenye Stiegler's Gorge, mseme zimekwenda Stiegler's Gorge. Kama zinafanya kazi nyingine, mseme. Watu wa Ifakara, watu wa Kilombero, watu wa Kidatu, watu wa Mkula, watu wa Sanje, tumechoka. Tunahitaji barabara hii ijengwe, fedha zipo. Kama fedha hakuna, mseme. Sisi tumechoka jamani. Bora nyinyi mna raha, mnakaa kwenye lami. Sisi tumewakosea nini? Mheshimiwa
Pitisheni bajeti.
Spika, mimi kwenye upande huu nilikuwa na hili. Lakini unakuja kuangalia kwenye Wizara ya Kilimo. Nimeangalia randama ya kilimo vizuri sana. Sioni fedha ya pembejeo. Fedha za pembejeo kwenye randama ya Wizara ya Kilimo hakuna. Rais Kikwete anaondoka madarakani kwenye bajeti 2015-16 aliweka bilioni 78. Bajeti hii ya mwaka huu kwenye randama ya wizara, ruzuku ya pembejeo nil, hata mia hakuna. Yaani mtaka kuniambia Watanzania kile ambacho Rais Kikwete alikifanya ninyi kwa miaka miwili mmeshindwa tayari, yani mmeshashindwa. 2016-17 asilimia 89 ya bajeti ya kilimo haikutoka. Mmepeleka only 11. Kwa hiyo alafu sasa mnahubiri nchi inakwenda mbele, nchi inasonga. Pembejeo tu zinawashinda. Pembejeo zimewashinda. Vile mtaweza kweli? Na kama rais wetu amumsaidii kumwambia ukweli kwenye haya mambo, hii nchi jamani ilipofikia itegemea. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilikuwa nasema ruzuku ya pembejeo 2000 kwenye randama ya bajeti ya Wizara ya Kilimo inaonekana ni nini? Haipo. Rais Kikwete ameondoka ameacha asilimia 78, bilioni 78. Sisi miaka miwili tu Rais Magufuli asiseme madarakani, miaka miwili tu hii mmeshindwa kutenga bajeti ya pembejeo. Manake mnawaambia wakulima kule mtaani wapambane wenyewe. Sasa huko mtaani ajira hakuna, vijana hawajaajiriwa kwa asilimia 98. Kitu pekee ambacho labda kingeweza kuwasaidia kilikuwa ni kilimo, na uratibu wa nchi ulitenga kuwe na ruzuku ya pembejeo ya kilimo, ninyi mmetoa. Hawa watu wanafanya kazi gani? Mnasema mnakwenda nchi ya viwanda, sijui nchi ya nini. Mimi nimeangalia style nyingi. Wakati wenzetu wanafanya revolution za uchumi, walianza na agriculture revolution. Walianza kupata kwanza mazao, wakapata kilimo kikaimarishwa, ndio viwanda vikaja. Sasa sisi tunaua kilimo kinakufa, mtegemee kutakuwa na viwanda. Vitatoka wapi? Hivyo viwanda vitafidi vitu gani? Yaani unakuwa na kiwanda cha nini kama hakuna raw material? Na lazima kuwe na mkate wa nchi. Nilisema kuna siku nilisema hapa, development lazima kwanza iangalie watu. Na asilimia 89 ama 80 wa Tanzania wapo kwenye kilimo. Na mimi katika jambo ambalo naamini lilikuwa zuri, ambalo pengine lilifanyika, ile sheria ambayo tuliipitisha hapa ya tani 1 kwa mkulima apite bila ushuru, wale peti wale wakulima wadogo kabisa, nilijua kwamba itakomboa na kabisa, sincerely naamini hivyo. Lakini ukienda field, wakulima hawa wanafanya nini? Wanafanyiwa nini? Ni kweli kwamba ile tani moja wakipita hawatozi ushuru? Ni kweli? Unakuta wakulima wanatozwa ushuru, vibibi, vimama ambavyo wanalima eka moja, eka mbili kupata tu substance, Ushuru. Tumetunga sheria bungeni hapa. Ya kazi gani? Rais Magufuli alikuja Ifakara. Nilimwambia Rais Magufuli kwamba rais, ile sheria, ile amri yako hapa itekelezeki. Akasema marufuku nchi nzima. Nini kinafanyika? Wakuu wa mkoa wapo, wakuu wa wilaya wapo, mawaziri wapo, serikali ipo. Azifu ana mtu ambaye anaona, yani hatuumii. Mheshimiwa Spika, jana ulisema hapa Lema amepata mkopo si milioni 600 ngapi, 600 ngapi. Ni kweli kapata, kwa sababu hiyo ni haki yake. Wakulima nchi wanapata nini? Mbona tuwapendi? Mheshimiwa Spika, baada ya kusema haya, nashukuru na Mungu akubariki, uendelee vizuri, ufanye kazi zako vizuri. Ingawa mwenyekiti wangu wa chama anasikitika leo akufanya kazi yake hapo ya kuonyesha bajeti yetu ya kambi, lakini kwa sababu alitoka bungeni na wewe ukatoa ile amri yako, lakini anasikitika sana. Nashukuru.
Asante sana, nakushukuru. Mheshimiwa Lijualikali, hii ndio demokrasi tulionayo. Unaongea. Unaona umeongea kwa uhuru, nimekulinda, wamesema taarifa nini kabia. Umetoa nyongo yako vizuri, ndio ubunge huo. Tunatumaini na wewe utakaa kidogo usikie majibu kidogo. Huenda majibu mengine wanayo. Sasa nyinyi shida yenu mnakimbia. Sasa